Habari yenu mashosti zangu, mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? Afternoon guys, I think everybody is okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie baadhi ya watoto wangu wa kike, watoto wazuri. Sio kila rafiki ni rafiki. Mpo mashosti zangu, watoto wetu, watoto wa 2000. Sio kila anayekusogelea ni rafiki ukamwamini. Mpo mashabiki zangu, chagua rafiki katika maisha wa kuwa naye. Angalia rafiki yule ambaye anakushauri vizuri kama uko kwenye ndoa yako kwa ajili ya kuishi na mume wako kwa amani. Angalia rafiki yule ambaye anakupa plani za maisha, za biashara. Angalia rafiki kama we ni mwanafunzi anakuhimiza kusoma, sababu iwe mafanikio kwako ya baadaye. Ukiona una rafiki ambaye hakufunzi heri, huyo sio rafiki, achana naye. Usipotezi muda kwa rafiki asiyekuwa na maana, baadaye kaja kuwa majuto kwako. Mpo watoto wangu, watoto wazuri, mama lao na washauri, sababu nyie baadhi yenu ndio mnapenda sana kirafiki. Kila mtu akikusogelea unamwamini, kila akiyekusogelea unamwamini. Okopa sana rafiki wa kukushauri kwenda kuwaganga. Sa utakwenda kaburini, utakwenda mwenyewe, hutokwenda na rafiki. Kwa hiyo watoto wangu, be careful guys, kuweni sana makini. Haya maisha natakiwa sana kutumia ubongo, kutumia sana sense, sababu baadhi ya watu wamevurugwa, wivu umekuwa mwingi kwenye jamii. Yaani kila mtu anataka muone mwenzie uko kwenye ziki, asikuone uko kwenye furaha au amani. Sasa kwa hiyo watoto wangu, watoto wazuri, watoto wa 2000, be careful, si kila rafiki ni rafiki. Mambo mengine keep your secret yourself.